Visa vya kuwahamisha wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE umezua wasiwasi katika kaunti ya Samburu. Viongozi katika eneo hilo wanalalamika kuwa tayari wanafunzi kutoka shule tatu za msingi wamehamishwa kutoka kwenye vituo ambapo walikuwa wamesajiliwa hadi katika maeneo jirani.
Suala hili linahofiwa kwamba litawaathiri wanafunzi hao na kusababisha matokeo duni. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kuhakikisha usafiri wa wanafunzi waliohamishwa na kuwafikisha kila siku wanapofaa kufanyia mitihani yao.
Kama ministry wanahitaji wanafunzi waende senta ingine ambayo sio yao, na kama watahitaji wasafirishe wanafunzi wafanye kwa gharama yao. Serikali yetu hata imesaidia wazazi wasilipe hata ile pesa kidogo wanalipa ya examination, lakini cartels wale wanakuja kuingia katikati kusema mwalimu alete watoto kwa watumie njia zake. Hakuna njia ingine other than kuambia wazazi walipe pesa. Kwa hivyo hivyo ndio iko.
Na huko Nyandarua, viongozi wameeleza wasiwasi wao kuhusiana na visa vya matumizi ya dawa za kulevya shuleni. Viongozi hao wanasema kwamba wanafunzi wengi wameacha shule kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, huku wasichana wengi wakipata mimba za mapema.
Changamoto nyingi sana na ziko katika jamii zetu. Kuna mambo ya kushiriki madawa ya kulevya, na bwana DCC nakwambia hiyo shida tuko nayo hapa hapa Nyandarua North. Hizi shule zote ziko hii area yote Wakungu kwenda mpaka Mairoinya, iko madawa mingi sana ya kulevya na yanaathiri watoto wetu, but we appreciate the effort ambayo tunafanya na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha ya kwamba hizi changamoto zinapungua.